Klabu ya Young Africans ipo katika mpasuko mkubwa kwa sasa hivi, maana wasipoangalia vyema wanaweza kujikuta wanapotea. Baada ya kocha Nasreddine Nabi kuweza kutimka katika klabu hiyo, sasa inaelezwa kuwa yupo katika lada za kuweza kuwanyakua watu kadhaa katika benchi la ufundi la Young Africans. Nasreddine Nabi ameanza na kocha wa magolikipa aliyekuwa na wanoa kina Diarra Msheli na magolikipa wote wa Young Africans, na sasa ameweza kutimka katika klabu ya Kaiser Chiefs. Lakini pia unaambiwa Nasreddine Nabi yupo katika mipango ya kuweza kuwanasa baadhi ya wachezaji kutoka katika klabu ya Young Africans. Hizo ni tetesi ambazo zimetufikia hivi punde katika media yetu hapa ya Perfect Media TZ, na tunaweza kusogea update zote ili uweze kuzipata bila kupoteza muda na bila kuchelewa, na kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kujiri katika nyanja zote za kimichezo ambazo unatakiwa kuzipata kutoka katika klabu ya Young Africans na katika klabu zote hapa nchini. Profesa Nabi, tukumbuke, ni mtu aliyedumu katika klabu ya Yanga kwa misimu miwili, yani ni mtu ambaye anaifahamu vyema klabu na ni mtu ambaye anafahamu vyema wapi pana ubora na wapi ambapo hapana ubora. Hivyo anachojaribu kukifanya Profesa Nabi ni kuchukua yale yaliyokuwa majembe yake katika kazi na kuyahamishia katika majukumu yake mapya, na hilo linathibitika kutokana na kwamba thank you zinazidi kuwa kubwa katika peji ya Young Africans, na barua ambayo wanatoa ya taarifa kwa umma ni kwamba tayari huyo kocha wa magolikipa ameisha sepa na Profesa Nabi yupo katika lada za kuweza kumnasa kocha wa viungo wa Young Africans ambaye imearifiwa kuwa anatakiwa naye na klabu ya Kaiser Chiefs ya hapo South Africa. Endelea kukaa hapa, usiende mbali, nifuatilie vyema zaidi ili nikupe kila kitu ambacho unahisi unahitaji kukipata. Oh yes.